Lazima nitolee kauli kwa ufupi sana leo juu ya mchakato unaoendelea kufanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa kutunga kanuni za uchaguzi wa wabunge, rais na madiwani wa mwaka 2025. Na sisi walituletea rasimu ya hizo kanuni na walitupa mpaka tarehe 30 mwezi Disemba tuwe tumepeleka maoni yao kwao. Ni vizuri tukasema wazi kwa umma juu ya barua ambayo Katibu Mkuu nimemwandikia Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sasa ikiitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kumtaarifu kwamba sisi hatukubaliani na utaratibu wa kwanza kuandika kanuni, kutoa hii rasimu ya kanuni na kutaka maoni ya wadau kabla kwanza kujafanyika marekebisho ya kikatiba na kisheria, sababu msingi wa matatizo yetu ya uchaguzi ni katiba na sheria. Kwa tumetoa mwito kwa tume na rai kwa mamlaka zote zinazohusika kwamba kabla ya kuendelea na huu mchakato wa kutengeneza kanuni, kwanza kabla ya mkutano ujao wa bunge ambao unaanza hivi karibuni, watushirikishe wadau kwenye mchakato wa maboresho na marekebisho ya kikatiba na kisheria kwa haraka ili kuwezesha kuwe na uchaguzi huru na haki, na masuala ya kikanuni yafuate baada ya kwanza kutanguliwa na mchakato wa marekebisho ya kikatiba na kisheria kuwezesha uchaguzi huru na haki. Sasa hili ni jambo kubwa sana ambalo pamoja na mambo yote yanayoendelea ya uchaguzi wa ndani ya Chadema, nitaomba wanahabari na lenyewe kama ambavyo mnatoa uzito kwa uchaguzi wa ndani ya Chadema kwa maslahi ya nchi ya uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais, mwatafute Tume ya Taifa ya Uchaguzi na zimtafute mamlaka nyingine zote zinazohusika ili zitoe kauli iwapo zimekubaliana na hiki ambacho sisi tumekisema kwamba kabla ya kuanza na kanuni lazima kwanza tuanze na katiba, tuanze na sheria, ili tukiwa na mazingira bora ya kikatiba, ya kisheria ndio yawezeshe kuwa na mazingira bora ya kikanuni, kimiongozo, kiutaratibu na kiutendaji. Kwa hiyo nilisema nilisemee kama sehemu ya utangulizi na salamu zangu za mwaka mpya kwenu, kwa wanachadema na kwa Watanzania. Leo pamoja na salamu hizo,